Huyo sio mkeo.
Deliverance is taking place from spiritual husband.
In the name of Jesus.
Umefuata nini hapo? Unatuharibia mambo yetu. Umefuata nini huku?
Eh?
Huyu tumeshamuua, tumeshamuua.
Unasema?
Umekujaje huku? Tumeshamuua.
Umeshamuua?
Amefikaje hapo?
Unasema?
Amefikaje huku? Tumeshamuua.
Umeshamuua?
Tumeshamuua.
Mmemuuaje?
Tumemwekea sumu afe.
Mmemwekea sumu wapi?
Kujaje?
Mishipa yangu ni uzima. Mifupa yangu imevikwa uhai kwa ajili ya maelfu.
Oh yes.
Ninaamuru sasa, kwa kuwa nimemshika mkono, ule uhai ulio katika Kristo ndio uhai ulio ndani yangu, na ndio uhai ninaoweka ndani yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina, amina, amina.
The name of Jesus.
Glory to Jesus. Kiza makofi kwa Yesu. Powerful. Thank you, Jesus.
Nisalimie basi. Sasa hutaki kunisalimia vizuri.
Jumatatu niliota.
Jumatatu?
Jumatatu ilikuwa Jumatatu uamke Jumanne. Nimemota akaniambia, wewe nani amekwambia ubebe mimba?
Eh.
Mimi nimekufunga usifanye chochote, natumia nyota yako. Sasa ili ujue mimi ndo kiboko yako, ngoja nikuonyesha. Akanichana hapa, akanichana hapa, na nilikuwa na mimba ya mwezi mmoja.
Akakutana?
Akaminya watoto watatu wote wa kiume, akaniambia sasa ona damu hii hapa nimeshawaua.
Hey.
Siku inayo nikakaa Jumanne, Jumatano nikaanza kubleed, nikisimama hivi damu zinatoka kama maji, nikiwa kazini kule nani Meserani.
Meserani.
Ndio baadaye
Umesema umeota ndoto lini?
Jumatatu kuamkia Jumanne.
Una handkerchief?
Alafu hapana, hapana.
Una handkerchief? Si nilitoa handkerchief Jumapili?
Mimi sikuwepo, nilikuwa kazini.
Ukuwepo, ulikuwa kazini Jumapili eh?
Ndio.
Hongera kwa kuwa kazini Jumapili. Wangapi wako tayari kutembea na Mungu?
How many are ready to walk with God?
Eh?
Yes.
Sasa hata huyu nikimrudishia watoto wake,
If I restore her children, when they come just to take them,
si watakuja tu kuchukuliwa? Mimi nimemfungua lakini watoto wake siwarudishi kwa sababu watakuja tu kuchukuliwa.
because they'll just come to take them.
Kwa sababu si atakuwa kazini Jumapili ijayo. Baba tusaidie tuelewe.
Father, help us.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Ni kama hatujasalimiana leo, tusalimiane basi.
Let us greet each other.
Glory to Jesus.
Dada, mwanangu we, mimi nakufungua hutakufa, lakini sasa hata nikirudisha watoto watakuja tu kuchukuliwa.
Sister, you won't die, but if I restore your children, they'll just come to take.
Maana Jumatano hiyo baada ya kubleed usiku akanitokea, akaja yeye mume wake akaniambia, wewe umepata hela kununua hizi shuka? Maana mimi watoto wako huku, mimi nafanya kazi kule, sirudi nalalaga huko huko. Umepata hela kununua hizi shuka wakati nimechukua nyota yako, upate hata 100, hamna kitu unafanya. Nikatoka nje, sikutaka maneno. Akaweka chai jikoni, amekuja na maziwa na sufuria yake akaweka jikoni. Akaniambia sisi tunaondoka, njoo angalia chai. Ameweka ile kwenye ile chai ameweka sumu. Alafu na uvunguni akamwaga sumu ya maji zile za kwenye chupa.
Nakwambia hivi, kuishi utaishi, lakini nikirudisha kilichochukuliwa na Jumapili ijayo atakuwa kazini, itasaidia nini?
You will live, but if I restore what was stolen, and next Sunday will be at work, what will it help?
Eh? Eh? Siku ukiamua kumwabudu Mungu, njoo nikurudishie watoto wako.
The day you decide to worship God, come, let me restore your children.
Mtumishi kazini kwa wiki, kwa mwezi napumzika mara mbili, ile mara.
Na mimi ndio nimesema, kwa sababu swala la kuabudu
I am saying that because the issue to worship is
ni la kila mtu, si ndio?
Oh yes.
for everyone.
Halina ulazima, si ndio eh?
It has no must.
Kuna vitu ambavyo vitatuzwa na ibada tu.
There are things that will be preserved by service only.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hata uwe na mafuta, mafuta sio Mungu.
Even though you have anointing, anointing is not God.
Yes.
Mafuta ni neema
Anointing is grace
Oh yes.
inayotokana na mkono ambao Mungu ameweka juu ya nabii.
that comes from the hand that God has set
Amen.
Mafuta sio Mungu.
God,
Mwanangu,
my daughter,
mimi nazuia. Kwanza hutakufa.
first you won't die.
Sawa eh? Ukweli hafi.
Amen.
Hata iwe vipi hafi huyu.
Amen.
Lakini swala la maendeleo, hebu sema nyota.
But the issue of progress, say star.
Nyota.
Kazini anatafuta hela, mimi napigania nyota. Nani anapigania kitu cha zamani?
I fight for the who is fighting for a valuable thing.
Wewe.
Usifeli mahesabu. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini?
My people perish because of lack of
Maarifa.
Maarifa. Mwanangu, maisha ni gharama.
knowledge. Life is cost.
Sawa eh? Kufa ufi.
You won't die.
Amina mtumishi.
Kufa ufi. Sumu nimeshaharibu tayari.
The poison is destroyed already.
Amen.
Yesu anaishi ndani yangu.
Amen.
Na ule uhai unaoishi ndani yangu pamoja na Kristo ndio utakaoishi ndani ya maisha yako.
Jesus is living in me. And that life that lives within me that which you live in
Amen.
Amina mtumishi.
your life.
Hiyo ndio maana ya ushirika, si ndio eh?
That's the meaning of
Ndio.
Lakini swala la maendeleo na nyota inalindwa na ibada.
but the issue of progress is preserved with worship.
Oh yes.
Msingi wa nyota kuwa salama ni ibada.
The foundation of your star to be safe is worship.
Ni nini? Ni ibada. Kwa sababu ibada ni kinga.
Because worshiping is immune.
Ibada ndio njia ya kuwa namba 770.
Is the way to be the number 777.
Glory to Jesus.
Wachungaji wako wapi? Wewe ni kondoo wako. Ukimaliza ibada kaa naye chini ujue namna ya kumlea.
After service, sit with her.
Nikimpata kondoo, nyota inang'aa.
If I get the sheep, the star shines.